Hello guys, hello everyone. Hope mko poa, pia mimi niko poa guys, and nawapenda sana, hiyo siwezi sahau. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Kama unajua huja subscribe, take your minute. The time is now. Subscribe to my YouTube channel. Ndio wakati wowote na upload video hivi, we unajua, unakuja unasikiza tunasema nini. Halafu sasa leo niko hapa na onyo kali sana kwa mtu ambaye anaitwa Chisaka. Chisaka, kuna mahali haufai kuwa unacheza, kuna mahali haufai kuwa una joke, sababu hii maswali yenye unauliza clone, sidhani unafaa kuwa unauliza hiyo maswali. Unafaa kuwa umekimbia vibaya sana, uende ukatafute mbuzi, uende ukatafute ng'ombe. Huyu hata anahitaji ng'ombe, eh? So Chisaka, wakati the clone anakwambia that anasikia nguvu yake inadidimia ama nguvu yake inaisha, ujue sasa hiyo ni hatari. That is red flag. That mkimwachilia siku mbili tatu mnaweza shikwa na mtapata wa kumsaidia. Sababu guys, mimi nikiangalia clone amewasaidia sana. Na kitu ingine naweza sema, saa hii mnaona clone akisema that anasikia nguvu yake inaisha and so anahitaji damu, na mjue hawa magaidi akina Hamos na huyu mganga, ujue bado hata wao huwa wanaangalia hizi vitu, na mganga ako na nguvu za kuangalia hadi kwa umbali, ajue venye huyu clone anasema. Saa hii kutakuwa kuhatari sana, sababu wamekuja kujua clone ako pande ya kina Chisaka, na mjue pia wanatafuta namna venye wanaweza mshika ama venye wanaweza mmaliza. Na wakati clone anasema anahitaji damu, ujue wanaweza tumia mtu yoyote ama kutuma mnyama yoyote ambaye ako poisoned ndio waweze kumshika yule clone. Hata ni vizuri sema clone ako na uwezo wa kujua kila kitu. Lakini unafaa kukuwa makini sana, na sababu ni mtu anakusaidia. This is your helper, Chisaka. This is your helper. Hata kama Mungu anasaidia, tunaambiangwa Mungu hawezi kuja tibio amekimbia tipap ati anguke hapo aanze kukusaidia. Mm-mm. Anatumianga njia kama hizi, sababu ujue hii clone ilikuwa imetengenezwa ya kuwamaliza na kumaliza watu venye ilikuwa imeamlishwa, lakini Mungu akaigeuza ikakuwa sasa iko pande ya yenu. Si huyo ni Mungu? That is the way God appears in our life. So nataka kukwambia Chisaka, hii maswali unamuuliza hapa tunataka mnyama gani? Sasa nitatoa wapi? Unataka clone akwambia atatoa wapi? Mara uko na suti smart, naweza toa suti kama hii wapi? Hata mimi nifae tufanane na wewe. Already mnafanana. Mm. So sijui kwa nini unahitaji suti wewe. Mm. Okay, kitu ingine, hii maswali ati sasa wewe sababu uko na girlfriend, sababu mimi niko na girlfriend, wewe uko na girlfriend. Acha maswali ya kijinga, acha maswali ya kijinga. Hii ni wakati clone akikusaidia kuwataku watu, na wewe unafaa umsaidie kutafuta damu, na ni mbuzi, hata kama ni ya mtu mtapata huko kwa kichaka, mchukue. Hapa hakuna cha kupembeleza, sababu huyu clone ndiye ako sasa na uwezo wa kumaliza hawa watu. Huyu ndiye atakumaliza, huyu ndiye atakusaidia kumaliza hawa maadui. So Chisaka, hacha mchezo. Tukisikia clone ameumia sababu ya kukosa damu, tunaweza kasirika sana, sababu tunajua ile usaidizi yako nayo. Mm. Sasa ni wewe ungekuwa unawindwa na unasikia anakuletea kila kitu ambayo inafanywa mafichoni. Anakuja anakwambia jipange, kunaenda hivi na hivi na hivi. This is your messenger. This is a mediator. Mm. Anatoa kule anakuletea. Mm. Anajua venye kunaenda anakuletea. So Chisaka, unafaa ukuwe unatekia clone care vizuri sana. Akilia hivi uko hapo ukajue ni nini kinaendelea. So be very much careful na venye unafanya na matu maswali tu au ujinga ujinga uache. Na tena mjue kuna clone nyingine inatengenezwa, na hiyo clone ikikuja itakuja kupigana na nyinyi, na ni lazima mtahitaji hii clone yenu. So hapa ni time ya kuifeed kabisa na hiyo damu yenye inataka. So far si ya kunywi damu ya mtu. So far si alisema anataka damu ya mnyama, ni atafutiwe hiyo minyama. Mm. Na ni vizuri tumesikia ndi hataki vitu. Mi hata nimeshtuka, amesema hataki nguruwe.
Chisaka, unakulanga nguruwe? Amesema hataki nguruwe, na ujue nguruwe haikulangwi na watu wenye wameokoka. Mi hapo hadi nimejiuliza maswali. Hebu tuambie Chisaka kama we unakulanga nguruwe, sababu this is so weird. Mi imenishtua. Bora isikuwe ni nguruwe, bora isikuwe ni mbwa. Hataki kitu yenye iko na poison, hataki kitu ambayo hata imekataliwa na Biblia ama ni aji, hataki hadi nyoka. Mi nilikuwa nafikiria nakula minyama yote, lakini hii nayo imetustua. So atafutue hizo mbuzi, hmm? Atafutue hizo mbuzi, atafutue huko chita huko, hakule apate nguvu aweze kumaliza hawa maadui. Ama mnaona aje guys? Chisaka, usiachilie, usimuachilie, usiachilie clone aangamie ukiwa na hujui kama akiangamia na wewe utakuwa umeangamia, sababu anatumia nafsi zako, mm? Anatumia mwili wako. So take care of the clone, take care of your helper. Hapa si mchezo, hapa si kuchekacheka. So be very much careful. Chisaka, acha mchezo, kuna mahali hatutakangi mchezo. Clone ulitengenezewa mtu wa kukusaidia, lakini bado una nini, unalegea. Hmm. Ma Amos na yeye tunaona anajaribu kuelezea huyu mama. Sorry guys, huyu mama ni yule mwenye walikuwa anafanya kazi na Mama Shifuna, anasema sasa amerudi na tunaona bado wanaelezewa mambo na Chisaka na clone. So hapa Chisaka, you have to be very very much careful. Mm? Mnafaa mkuwe makini sana tena zaidi. Si mchezo, hii si wakati wa mchezo. Vita inaendelea kukua kubwa kila kuchao. Huyu mama akirudi na venye alikuwa anafieka watoto kwa kichaka, hapa si pazuri. So clone ifidiwe, ipewe chakula. Acha tuitetee, tunaitetea sana sababu tunaona usaidizi yake. Anyway guys, I was not making a very long video. Thank you so much for those who are tuning in to my videos. I love you so much guys, nawapenda sana, and let us meet to the next video. I love you so much guys. Bye.